Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sisi kama muhimili wa mahakama mara nyingi huwa kila baada ya uchaguzi anapokuja rais mpya huwa tunasikiliza sana hotuba ya uzinduzi wa bunge, na Mheshimiwa Rais Magufuli alipofungua bunge tarehe 20 mwezi wa 11 2015 alielezea kipaumbele chake na alitaja mahakama. Alisema kwamba ataendeleza ushirikiano wa karibu baina ya mihimili mitatu. Vile vile alionyesha kuelewa changamoto zinazoikabili mahakama, mlindikano wa mashauri, ucheleweshaji wa kesi, changamoto za ufikishaji wa haki kwa wananchi, na hizo zote alitoa ahadi kwamba atazishughulikia. Kwa hiyo kuanzia siku ya kwanza kabisa neno ushirikiano na kufanya kazi kwa kutegemeana limekuwa ni sehemu ambalo tumeendelea kulifurahia sana. Kwanza naweza kusema kwamba fanikio moja kubwa ambalo kwa ujumla naweza kuliona ni uongozi wake umekuja na dhana ya uwajibikaji, uwajibikaji wa taasisi, mahakama, tufanye kazi kwa kuwajibika. Vile vile majaji, mahakimu kuwajibika kutoa haki. Kwa hiyo ile dhana ya uwajibikaji naona kwa ujumla limejitokeza sana. Swala lingine ambalo limejitokeza kwenye uongozi wake ni taasisi kuwajibika kwa wananchi, kwamba wananchi wanaonekana sasa wanasikilizwa, wanaheshimiwa, na shughuli zetu tunazofanya zote tunalenga katika kumfikisha haki mwananchi. Kwa hiyo dhana vile vile imesaidia sana katika kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida ndio tunamwangalia zaidi. Swala lingine ambalo naweza kulisema limejitokeza ambalo limetusaidia sisi kama taasisi ni namna alivyojitokeza kupambana na rushwa. Kuanzia mwanzo kabisa alisema kwamba hatavumilia rushwa, na sisi tumeshiriki kabisa katika kuanzisha mahakama maalum ya rushwa inafanya kazi, na kutokana na matamko yake tunaona kwamba ametusaidia sana sisi ili tuweze kukemea rushwa kutoka ndani ya mahakama. Kwa hiyo hayo maeneo tumeona kwamba kwa ujumla yamesaidia sana kujipambanua katika hii kipindi cha miaka mitatu ambacho amekuwa katika uongozi wa nchi. Kitu ambacho tulikifanya ambacho vile vile kimetusaidia, ambacho serikali ya awamu ya tano imetusaidia, ni kuhakikisha kwamba tumetengeneza mpango mkakati wa mahakama wa miaka mitano ambayo umejaribu kuchambua changamoto zote hizo katika mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya, mahakama za hakimu mkazi, umbali, tuweze kujua kuna tatizo la kiasi gani. Vile vile na kujipangia mikakati kwamba tusiwe ni watu wa kulalamika tu, tumeweka mipango gani ambayo tushirikiane na serikali kuweza kuitatua. Kwa hiyo hilo changamoto tunayo, na ukiangalia programu zetu za ujenzi kati ya mwaka 2015 na 2020 tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika ujenzi wa mahakama katika ngazi mbalimbali. Mahakama ya Kibaha wote tulikuwa tunapita pale tunaangalia hali ilivyokuwa mbaya. Sasa hizi kuna mahakama ya kisasa. Mahakama ya wilaya Bagamoyo kuna mahakama ya kisasa. Kigamboni kuna mahakama ya kisasa wilaya. Mkuranga kuna mahakama ya kisasa ya wilaya. Mahakama Kinyerezi, mahakama ya mwanzo inaendelea kujengwa. Kawe imekamilika. Mahakama ya hakimu mkazi Manyara. Kwa hiyo kuna listi ambayo ninayo na inakuonyesha percentage mbalimbali ya mambo ambayo tumeweza kufanya katika miradi ambayo ilikuwa inafanyika kati ya mwaka 2016 na 17. Kuna miradi 26, mingine imekamilika, mingine inakaribia kukamilika. Katika mwaka 2017-18 kuna miradi 21 ujenzi mbalimbali unaendelea, na katika mwaka huu wa fedha 18-19 kuna miradi mikubwa miwili, Mahakama Kuu Musoma Mahakama Kuu Kigoma, vile vile tutajenga jengo la makao makuu ya mahakama Dodoma. Kwa hiyo kuna miradi mingi sana ambayo inaendelea ambayo bila ushirikiano pengine isingewezekana. Uzuri kwa sasa rushwa tunaizungumza. Unajua wakati mwingine tatizo bila kulizungumza kwamba ni tatizo inakuwa ni sio hatua nzuri katika kutekeleza. Kwa hiyo tunazungumza. Vile vile tumeweka mikakati ya kusambaza mabango. Pale nyuma kuna bango moja ambalo kila sehemu kuna bango mahakamani, namba za simu. Watumishi wote wetu siku hizi wanavaa beji za kumtambua ni nani, kusudi ile rushwa iwe ina jina, sio useme tu mahakamani kuna rushwa, lakini safari hii tunasema mtaje, namba za simu za siri zimetolewa, na sio lazima uje kwetu, tumeruhusu waende TAKUKURU ufikishe tuhuma zile za rushwa. Kwa kweli tumejipambanua kwamba hatuogopi kulizungumzia hili kwamba ni tatizo. Hatua nyingine ambayo tumechukua ni kushirikiana na TAKUKURU. Wao wanatusaidia kufanya mapping. Kila wilaya wanafanya utafiti wa chini kwa chini kuangalia kuna maeneo gani ambayo yana viashiria au vyanzo ambavyo vinaweza kulea rushwa. Kwa hiyo wanatuletea ripoti. Sasa sisi pale sio lazima tuchukue hatua kwa mtu. Tunaweza kubadilisha mfumo, tunaweza kuhamisha watumishi, tunaweza kubadilisha utaratibu. Kwa hiyo huwa tunasema vita vya rushwa ni endelevu, na tunaomba wananchi badala ya kulalamika tu wajitokeze, wataji, waseme jaji mkuu unakula rushwa, na vile vile wawe tayari kutoa ushahidi. Bila kufanya hivyo rushwa itaendelea kujificha. Na hilo ningependa vile vile kumshukuru Mheshimiwa Rais katika sherehe za wiki ya sheria anapokuwa mgeni rasmi, siku zote amekuwa akisisitiza kesi hasa za kodi ambazo huwa zinashikilia kiasi kikubwa cha fedha wakati malumbano ya kisheria yakiendelea. Alikuwa akituhimiza kwamba hizi kesi zikamilike kwa haraka. Na vile vile hatua nyingine ambayo nadhani serikali imechukua ambayo ni muhimu ni kukubali kwamba shughuli za utoaji haki ni shughuli za kiuchumi. Kwamba ukiwekeza katika utoaji haki unarahisisha maamuzi kutoka ili wananchi watumie muda wao mwingi katika kuzalisha mali na kutoa huduma kuliko kuwa katika mahakama. Huu mpango mkakati ambao unaendelea unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Sasa ufadhili wa Benki ya Dunia ni mkopo kwa serikali ya Tanzania, lakini ni mkopo ambao fedha zinapewa mahakama ili kufanya shughuli za ujenzi na kuboresha utoaji haki. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba serikali taratibu inakubali kwamba shughuli za utoaji haki ni shughuli za kiuchumi. Mahakama za biashara zinahusu kesi za kawaida za kibiashara, mabenki dhidi ya benki, benki dhidi ya wateja, na kwa sababu taratibu katika mahakama ya biashara zinatakiwa mashauri yaende kwa haraka. Wale ambao wanataka mashauri yao yaende haraka ili wasitumie muda wao mwingi mahakamani, wanaenda kwenye mahakama za biashara. Sasa mahakama ya mafisadi ipo pale kupambana na uovu katika jamii, rushwa, matumizi mabaya ya madaraka. Sasa utaratibu pale vile vile umewekewa utaratibu mzuri kwamba hayo mashauri yaendeshwe kwa haraka ili yamalizike kwa haraka, ili wananchi wapate mafunzo, kwa sababu hukumu ikitolewa mapema jamii inajifunza. Kwa hiyo hiyo mahakama ndio imejengwa kwa sababu hiyo, na tayari kuna kesi zimeshafika kule na sheria zimeendelea kuboreshwa ili kurahisisha hii mahakama iweze kufanya kazi kwa uzuri zaidi. Nadhani tumepiga hatua sana hasa katika nyanja ya ushirikiano, na ukiangalia kwenye mpango mkakati wa mahakama, nguzo moja muhimu ni ushirikiano wa wadau, na wadau katika utoaji haki ni mwendesha mashtaka wa serikali, wananchi, serikali, mawakili. Sasa Wote tukifanya kazi kwa ukaribu ndio haki inapatikana kwa ukaribu. Nitakupa mfano. Mahakama ikiwa imepata fedha au rasilimali ya kufanya kazi, lakini ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali isipewe rasilimali, hatuwezi kuendesha kesi peke yetu. Kwa hiyo mfumo wa haki unataka wote wapate rasilimali za kutosha ili haki iende kwa pande zote mbili. Sasa hilo eneo ndio changamoto hasa kwa upande wa mwanasheria mkuu wa serikali. Nadhani bajeti yao sio nzuri, haitoshi, na kesi nyingi wakati mwingine zinachelewa kwa sababu ya upande wa ofisi ya DPP kutokuwa na fedha za kutosha. Kwa hiyo haitoshi mahakama kuwa na rasilimali ya kutosha kama DPP, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali hawana rasilimali ya kutosha. Nadhani kitu kingine cha kuendelea kufanya ni kuwepo na rasilimali ya kutosha ya kuendeleza ujenzi na ukarabati. Hali ya mahakama sehemu nyingi bado ni sio nzuri. Vile vile kuongezeka kwa bajeti ya uendeshaji. Mahakama zimesambaa nchi nzima, na ukiangalia bajeti zinazopangiwa mahakama hasa zile za pembezoni ni kidogo sana za uendeshaji. Unaweza kuta sehemu zinapangiwa milioni 2 kota moja, ni kiasi kidogo sana. Swala lingine ambalo ni muhimu ambalo Mheshimiwa Rais uzuri alilisisitiza kwamba ataliangalia ni maslahi, hasa kwa wafanyakazi wa chini, mahakimu, makarani, wahudumu. Kwa kweli hali zao kimaslahi sio nzuri na wanafanya kazi kwa muda mrefu. Jaji anapofanya kazi zaidi ya muda wa saa hawawezi kuondoka. Kwa hiyo mazingira yao yanahitaji kufanyiwa kitu cha uangalizi wa karibu kabisa. Swala lingine, serikali iendelee kuchukua mikopo ya Benki ya Dunia na kuiwezesha mahakama, kuwezesha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kumwezesha vile vile mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ili haki iweze kufanyika kwa haraka. Na ninachofahamu kwenye takwimu zilizopita, kesi kama 9 kubwa tayari zimeshatolewa uamuzi. Lakini mfumo uliopo kwa sasa, kesi nyingi bado zipo katika mahakama katika hatua za awali, katika mahakama za hakimu mkazi, hasa Kisutu. Kule ndio kwa kweli kunahitaji msukumo. Ofisi ya DPP wasukume zile kesi. Sisi mahakama kuu tuko tayari kuzisikiliza, lakini upelelezi bado kasi hairidhishi kabisa. Idadi ya majaji bado ni ndogo kulingana na mahesabu yetu. Ili mahakama kuu kwa mfano, pamoja na maeneo ambayo tunajenga, tutakuwa na mahakama kuu hivi karibuni Musoma, Kigoma, Morogoro ujenzi unaanza hivi karibuni, Singida unaanza hivi karibuni, Mwanza, na maeneo mengine yote ambayo hayana mahakama kuu. Tukisema tukianza kuwa na sehemu zote mahakama kuu, majaji waliopo hawatoshi. Na kwenye mahesabu yetu tunahitaji sio chini ya majaji 120 ili waweze kukidhi haja ya utoaji haki hapa Tanzania. Vile vile watumishi wa kawaida, supporting staff. Kwa sasa tuna upungufu wa watumishi zaidi ya 600 ambao hawa ni kuwajazia nafasi ya wale waliostaafu au wale waliopunguzwa kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo bado tunahitaji sana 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 ushirikiano wa karibu na Mheshimiwa Rais. Sisi kwa kweli tuko tayari, tuko tayari kabisa. Na kawaida nchi zote mihimili miwili huwa inahama kwanza, kwa sababu yenyewe ndio inasafisha njia. Executive anaenda anasafisha barabara, anatuwezesha tunaweka majengo, na mahakama huwa tunakuja mwisho na tunapokelewa na mihimili miwili. Kwa hiyo kwa bahati nzuri kwa sasa hatua ya ujenzi wa mahakama kuu imefikia hatua nzuri sana. Ramani ziko tayari na tunamshukuru Rais ametupa eneo kubwa sana, ramani kubwa ipo nzuri, na yeye alisisitiza kwamba jengo la makao makuu ya mahakama lionekane kilomita kadhaa kabla hujafika jiji la Dodoma. Sasa hiyo michoro lazima ikidhi hayo matakwa ya Mheshimiwa Rais. Vile vile tunataka kujenga mahakama kuu mpya Dodoma ili iendane na hadhi ya makao makuu ya nchi. Sasa Dar es Salaam Hatutapasahau kwa sababu itaendelea kuwa makao makuu ya kiuchumi. Kesi nyingi za kibiashara bado ziko Dar es Salaam na bado kuna mahitaji makubwa sana ya mahakama. Kwa hiyo bado tutabaki Dar es Salaam, lakini mguu mmoja tayari tuko safarini kwenda Dodoma. Kwa kweli tunashukuru vile vile, hapo ndio maeneo ambayo kuna ushirikiano wa karibu sana kati ya bunge, muhimili wa mahakama na serikali. Hivi karibuni Mheshimiwa Waziri kwa kutumia mamlaka yake baada ya kushauriana na Jaji Mkuu, tuliwateua mahakimu zaidi ya 50 kuwapa mamlaka ya ziada ambayo wanaweza kusimamia kesi za majaji ili waweze kupunguza mzigo ulioko mahakama za ardhi, vile vile kusaidia kupunguza mzigo ulioko kwa majaji. Sasa ili waweze kufanya kazi hawa, vile vile tunahitaji budget. Haitoshi tu kuwateua mahakimu na kuwapa mamlaka ya ziada bila kuwa na fedha za kutosha ili waweze kufanya kazi. Kwa hiyo swala la budget liko pale pale, lakini hawa watasaidia sana kupunguza msongamano wa mashauri katika mahakama kuu. Mimi siku zote huwa nasema kwamba nguvu ya serikali inatokana na sheria. Katiba imempa rais, imeipa serikali mamlaka makubwa sana kwa mujibu wa sheria. Sasa ili hizo sheria zifanye kazi kustawisha jamii, lazima kuwe na rasilimali fedha kuwezesha watu mbalimbali waweze kufanya kazi zao za kisheria. Na kwa bahati nzuri tu, falsafa ya awamu ya 5 ni kutumia sheria kwa manufaa ya wananchi. Sasa ili yale manufaa yapatikane, ni vizuri rasilimali fedha, rasilimali watu iwepo ya kutosha ili tutumie sheria kubadilisha ustawi wa wananchi kuwa bora zaidi. Nadhani kushirikiana, hamna jambo litakuwa gumu kutokea kama wadau wa sheria, kama mihimili itashirikiana. Mimi nadhani ushirikiano, kubadilishana mawazo pale panapotokea changamoto ni swala ambalo ni muhimu sana. Huwa siku zote huwa nawaambia viongozi wa serikalini, kama kutatokea tatizo, pengine kuna mapungufu kwenye mahakama, badala ya kwenda kwenye vyombo vya habari moja kwa moja, kuna mifumo ya kutatua, tuitumie hiyo mifumo badala ya kwenda kulalamika, kwa sababu wananchi hawatuelewi. Wananchi hii mihimili mitatu wanaona ni kitu kimoja. Sasa muhimili mmoja akiwa na mlaumu mwingine, wananchi tunawachanganya badala ya kuwasaidia.